Maneno gani yenye kupatikana ndani ya Biblia? Ujue uhakika eti hii bananifundishaka njo kweli au bananidanganya, eti hii bananifundishaka njo vile Biblia inasema au njo vile Mungu iko nasema. Njo maana tunakuomba ndugu yetu ukuwe sawa vile bandugu ya Beori, waanze kusoma maandiko, waanze kutafuta uhakika wa maandiko matakatifu pasipo kutafuta kudefendre zaibu yako au kudefendre pastor fulani au kudefendre communauté yako. Haitakusaidia kitu, bali ndugu, tunakusi uanze kutafuta maandiko, ukuwe nasoma maandiko, ujue uhakika. Amen.
Amena.
Hivi leo tunapenda kuongea kitabu chetu cha Marko sura 16 mistari yake 16. Inasema nini?
Marko 16 mstari wake wa 16.
Yeah.
Kichwa inasema Yesu anatokea wanafunzi.
Yesu anatokea wanafunzi.
16.
16.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa,
Asema mwenye anaamini na anabatizwa ataokolewa.
asiyeamini hatahukumiwa.
C'est-à-dire hukumu ya mtu au ya Mungu iko nakuja tu mkutokuamini. Asema asiamini atahukumiwa. Ni kusema kama unakatala kuamini utahukumiwa. Na ndio maana tunaona kila mtu anatafuta kwa ndani ya kanisa juu anaogopa hukumu ya Mungu.
Ndiyo.
Twende.
17. Na alama hizi zitafuata nao wanaoamini.
Asema kama mtu anaamini na anabatizwa, kuna pasha kwa maalama fulani fulani ya kujua kama ni kweli huyu mtu aliamini na kweli huyu mtu alifanya nini, alibatizwa. Juu kama unaamini na unabatizwa, hakuna alama fulani, ni kusema hakuna preuve yoyote ambayo inaonyesha kama huyu mtu kweli alishaamini na alishabatizwa.
Kwa jina langu watatokeza pepo, watasema kwa lugha mpya.
Okay? Asema aba batu kwa jina la Yesu batatokeza pepo na batanja kusema kwa lugha mpya. Wandugu wapenzi, leo tunapenda kuongea juu ya lugha mpya. Tujue lugha mpya ni gani. Na kama wanakuwa nasema juu ya lugha mpya, ni kusema kuko lugha ya zamani. Sasa lugha ya zamani njoo ya wapi na lugha mpya njoo ya wapi? Juu maandiko iko wazi, inasema hivi: anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa, na alama hizi zitafuatana nao wanaoamini. Kwa jina langu watatokeza pepo, watasema kwa lugha mpya. Ni kusema kila mwenye kuamini na kila mwenye kubatizwa analazimishwa aseme kwa lugha mpya. Ni kusema hii lugha mpya sio ya watu fulani ndani ya kanisa, sio ya mapasta, sio ya wachakazi, sio ya maevangelist, ni lugha ya kila mtu ambaye anaamini na anabatizwa. Anapasha kusema lugha mpya. Sasa ndugu yangu, tujiulize, mie na wewe ambaye tunasema, sie ndio tunasema kama tunaamini na tunabatiziwa. Ni kweli tulibatiziwa kweli na tuliamini kweli? Juu preuve ya kujua kama huyu mtu au ni kweli mie nilishaamini na nilishabatizwa, inabidi uanze kusema lugha mpya. Na kama kuko lugha mpya, ni kusema kuko lugha ya zamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati huyu mtu ayaamini Mungu, anapasha kuwa na lugha fulani ambaye iko nasema. Na wakati sasa unaamini Mungu, unabatiziwa, unapasha kujua sasa lugha mpya. Sasa ujiulize, kabla uamini, kabla ubatiziwe, ulikuwa unasema lugha gani? Na leo hivi ulishaamini na ulishabatiziwa, uko unasema lugha gani? Kama ungali naongea tu Swahili kama ndio lugha yako, maana yake hauyaamini wala huyabatizwa. Na yakuwa lugha ya Mungu. Kama uko unasema tu Français au ulikuwa unasema ka Anglais au Lingala kabla huyaamini, mimi unaamini unaendelea kusema tu Lingala na Français, ni kusema yakuwa lugha mpya, ni lugha yako ya zamani. Sasa mie na wewe leo tutafute lugha mpya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lugha mpya njoo ya wapi na ya zamani njoo ya wapi? Watu wengi wanasema lugha mpya ni shibarakata, shabarakata bababa, njoo lugha mpya.
Sasa kama hii ndio lugha mpya, kwa nini watu wote mkanisa hatuwezi kuisema? Juu ni condition kwa yeyote mwenye anaamini apasha kusema. Manake kama watu fulani ndio wanasemaka, ni kusema hii sio lugha mpya ambayo Mungu yuko nasema, hii inakuwa ni lugha nyingine ambayo we na mie utajipatia jibu. Lakini ingekuwa kama hii ndio lugha mpya, sie bote tungekuwa naisema na sie bote ndani ya kanisa tungekuwa naielewa. Juu shaba ya kuongea ni juu watu waelewe
Amen.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Kwa sababu wakati mitume walipokea Roho Mtakatifu, walianza kusema, watu waliwasikia kila mtu mulugha yake ya zamani, mulugha yake ya asili. Sasa kama hii shibarakata baba shabaraka pashoro kokoko shibarabababa njo lugha ya Mungu. Eske ni kweli unaishikiaka mkiganda banasema nini? Mkikongomani maana yake nini? Tusome maandiko. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Wandugu wapenzi, tufate misio yetu kwa faida, tutafute lugha mpya. Tukuwe sawa ndugu wa Beori ambayo ni kutafuta maandiko kila siku wajue uhakika. Ndio ndugu zangu, unaweza kujitahidi kama unaamini, unaweza kujitahidi kama ulishabatiziwa, kama maalama fulani fulani, mapreve fulani haionekane, ni kusema ndugu yangu, utafute uamini Mungu wa kweli na utafute ubatizo wa kweli. Juu ukibatizwa kwa kweli na ukiamini kwa kweli, bila shaka utaanza kusema lugha mpya. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Soma maandiko.
Matendo ya Mitume
Sura 1 unashuka pole pole mpaka 12.
sura
Mbili, mbili moja.
2 mstari.
yake ya pili mstari wa kwanza hadi 12.
Okay.
Pentekote, kichwa ya andiko. Moja yake.
Moja.
Hata ilipotimia siku za Pentekote, walikuwa wote na moyo mmoja pahali pamoja.
Asema watu wote walikuwa na moyo mmoja, walikuwa fasi moja. Haikuwa huyu kwake kunyumba, huyu huku, wote walikuwa fasi moja.
2.
2.
Ghafla uvumi ukatoka mbingu kama upepo. Narudia kwa usikivu mwema. 2. Ghafla uvumi ukatoka mbingu kama wa upepo unayovuma na nguvu sana, ukajaza nyumba yote walipokuwa wameketi.
Okay? Na nguvu sana. Okay, twende.
3. Na zilionekana kwao ndimi kama za moto
Asema wakati walikuwa mnyumba, walikuwa fasi moja, upepo uvumi ukakuja. Na wakati ulikuja ilionekana kwao kama ndimi za moto. Okay, twende.
zilizogawanyika zikawakia kila mmoja wao.
Asema iligawanyika ikawaikalia kila mmoja wao. Okay.
4. Wakajazwa wote na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowapa kusema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asema bakajazwa wote Roho Mtakatifu. Nikisema Roho Mtakatifu wakati alikuja wa mitume ilikuwa ni wote ndio walipata Roho Mtakatifu. Umbali mbali na vile leo mkanisa utakuta wamoja wako na Roho Mtakatifu, wengine hawana. Na hawana hata matumaini watampokea. Sasa vile leo mkanisa Roho Mtakatifu ni wa watu fulani fulani. Okay, Roho Mtakatifu ni wote wenye kuamini, zawadi wanapasha kupata ni Roho Mtakatifu. Njoo niangalie ndugu yangu, uliamini, ulibatizwa, eske ulishapata Roho Mtakatifu? Na kama unapata Roho Mtakatifu, ni kusema ndugu yangu, utafute Mungu wa kweli, uamini Mungu wa kweli, uamini ubatizo wa kweli. Juu upokee Roho Mtakatifu. Juu ni zawadi. Amen.
Amen, amen.
Twende.
5.
5.
Na walikuwa katika Yerusalema Wayuda wakikaa, watu wenye haki toka mataifa yote chini ya mbingu.
Asema watu wenye haki wakikaa toka mataifa yote chini ya mbingu. Maana mataifa yote chini ya dunia yote. Bakongomani balikuwa pale, Baganda balikuwa pale, Barega balikuwa pale, Benye Rwanda balikuwa pale, Bakenya balikuwa pale, Baportugais balikuwa pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende 6.
6. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano yalikusanyika
Okay.
Wakafadhaika kwa sababu kila mmoja alikuwa akisikia akisema lugha yake mwenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Asema ile makutano yote, ile mataifa yote, ile malugha makabila yote ilikuwa pale, kila mtu akafadhaika. Akasikia biku nasema mulugha yake mwenyewe.
7. Wakashangaa wote,
Okay.
wakastajabu wakiambiana, si hawa wote wanaosema wa Galilaya?
Wakiambiana. Asema hapa bote benye kusema shini ba Galilaya.
8. Kwa namna gani basi sisi tunasikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Asema hapa watu ni ba Galilaya. Je, sasa siye tunasikia kila mtu mulugha yake aliyozaliwa nayo?
9. Wataparti wa Medi,
Waperti, Wamedi.
Waparti na Wamedi wakashangaa wote, wakaingiwa na mashaka, wakiambiana na
Maana ya neno hili nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikusema hawa watu wakati mitume walipokea Roho Mtakatifu, mataifa yote chini ya mbingu walikusanyika kwa pale pamoja, na kila mtu alisikia kwa lugha yake ambaye alizaliwa. Ukisema Waganda walikuwa wanasikia Mkiganda, Wakenya wanasikia Mkikenya, wenye Rwanda wanasikia Mkenya Rwanda, Wakongomani Mkikongomani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio kusema kama wale wa mitume njo walikuwa nasema Mkenya Rwanda juu wenye Rwanda wasikie. Hapana. Au walikuwa nasema mulugha ambaye Mungu aliwapa kusema, ambaye Roho iliwapa kusema, wakaanza kusema mwile lugha. Sasa kila mtu mwenyewe alikuwa pale alikuwa anawasikia mulugha yake mwenyewe ya kuzaliwa. Sasa ndugu yangu, mie na wewe benye kujipiga kukifua, benye kukubali kama shibarakata shaba njo lugha ya Mungu. Eti wakati wanasemaka unisikiaka mlugha yako, na kama uisikiake mlugha yako, ndugu yangu, hiyo sio lugha ya Mungu. Mie na wewe tutafute lugha ya Mungu iko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Banasema ilikuwa ni matendo makubwa ya uwezo wa Mungu. Kumbe ni kusema lugha ya Mungu ni matendo makubwa ya uwezo wa nini? Wa Mungu. Juu kila mtu wakati unasema, sasa hivi niko nasema, kila mtu anapaswa kunisikia lugha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mdunia nzima kila watu wako na lugha zao. Amen.
Amina, amina.
Chini ya mbingu kila watu wako na lugha zao. Sasa tunasema tuko watu wa Mungu. Tutaongea lugha gani? Tutaongea Français ndio lugha ya Mungu? Tutaongea Anglais ndio lugha ya Mungu? Kwa sababu utaona mtu mwingine kwa Mungu kumsikia mzuri ilifaa aongee Mfrançais au aongee Anglais mingi. Eske ndio lugha ya Mungu? Lugha ya Mungu ni lugha gani? Ndugu wapenzi, tutafute lugha ya Mungu. Mwanzo
Mwanzo
11
11
sura 1
sura yake ya kwanza,
utaruka unasoma 6.
tutaruka tunasoma 6. 1 nasema mnara wa Babeli, kichwa ya andiko.
Okay. Munara wa Babeli.
1. Na dunia nzima ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Bwana asifiwe sana. Banasema dunia nzima ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Manake hakukuwa Mkongomani, hakukuwa Muganda, hakukuwa Mkenya, hakukuwa kabila yoyote. Dunia nzima watu wote walikuwa na lugha moja na walikuwa na usemi moja.
Moja.
C'est-à-dire walikuwa nasikiana. Balikuwa ni watu bamoya. Jenye kujulisha mtu kama tuko pamoja, tuko bandugu, ni lugha au usemi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
6.
6.
Bwana akasema,
Bwana akasema, tazama.
tazama, wao ni taifa moja, nao wote wana lugha moja,
Asema aba batu biko taifa moja na biko na lugha yabo hii moja.
na maneno haya wanaanza kuyafanya.
Okay.
Basi sasa hakuna kitu kitakachowazuiza
Wanachokusudi kukifanya.
wanachokusudi kukifanya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mungu akaangalia akaona kama hii ni danger permanent. Hivi biko na lugha yabo moja na usemi wabo moja, hakuna kitu kitabazuiza kenye banapenda kufanya. C'est-à-dire itakuwa kenye banafanya au kenye banapenda batakifanya tu. Mungu akasema nini?
Bwana akasema, tazama, wao ni taifa moja, nao wote wana lugha moja, na maneno haya wanayoanza kuyafanya.
Okay.
Basi sasa hakuna kitu kitakachowazuiza wanachokusudi kufanya.
Kusudi. Okay, twende.
7.
7.
Tushuke tuwachanganyie usemi wao, wasisikilizane lugha. 8. Hivi Bwana akawasambaza toka kule juu ya uso wa dunia nzima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akasema tushuke tubachanganye lugha zao wasisikilizane. Sasa huyu Mungu alikuwa kuachanisha watu? Huyu Mungu alileta ubaguzi? Au huyu Mungu alikuwa anapenda kusema nini? Bwana asifiwe sana. Na njo confusion leo inaingia mkanisa, inaingia mdunia, na njo maana wanasema watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa kujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu watu wanawaza kama lugha ingali ni ile ile moja ambayo ilikuwa zamani, dunia nzima balikuwa na lugha moja na balikuwa na usemi moja. Sasa leo watu wanabakia na ile lugha yao tu ya zamani. Abakujua kama Mungu aliona kama ile ni danger, inabidi akuya bachanganye lugha, aba batu basianze kusikilizana, bashikwe tena na lugha moja. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Nikisema kuna kwa lugha ingine, na njoo lugha gani? Na njoo ile lugha mpya Mungu alikuwa anasema. Kumbe kama unaamini utajua ile lugha mpya na kama ulishabatizwa. Lakini kama uyaamini kwake na kweli utabakia mulugha ya zamani. Wakisema maji, unaona maji. Watu wote wanajua kama maji njoo ya kukunywa. Ni lugha ya zamani. Wakisema mkate, mkate njoo mpaka hii. Unaenda kuuza ku boulangerie, balisema mkate wenyewe una chachu, unabambia washitile vile. Ni lugha ya zamani ambayo watu wote wanajua, dunia yote inajua, ni usemi moja watu wote wanajua mkate njoo hii moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Yohana
Tunasoma Yohana,
4
soma ine yake.
anza mbele nini? Yohane 8
Tunaanza na Yohana 8
42 43.
42 43. Kichwa kiandiko kinasema Yesu nuru ya dunia.
Yesu nuru ya dunia. Okay.
44
42 43.
44 na 42. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda.
Yesu kunaambia Mafarisayo, kama ni kweli Mungu engekuwa baba yenu. Nikisema directement, balikuwa na baba bawili. Bafarisayo balikuwa na baba yao na Yesu alikuwa na baba yao.
Ndiyo.
Na wakati batu mnaachana wa baba, inakuwa lugha mbili tofauti.
Amena.
Bafarisayo balikuwa naongea lugha ya baba yao na Yesu naye akakuja na lugha ya baba yake. Na wakati alikuwa na lugha ya baba yake, kukakuwa confusion, abakuwa namusikia, abakuwa namuelewa. Bwana asifiwe sana.
Amena, amena.
Amen.
Twende
42.
42.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda, kwa sababu nilitoka kwa Mungu nami nimekuja.
Mungenipenda. Yesu anasema alitoka kwa Mungu, anakuja. Maana alikuwa na lugha ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umbalimbali na ile lugha ambayo dunia nzima balikuwa nayo na usemi wao ambao balikuwa dunia nzima usemi moja na lugha moja.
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 Akakuja kumbingu kwa baba yake, akakuja na lugha nyingine.
Wala sikuja kwa roho yangu, lakini yeye ndiye aliyenituma.
Asema baba yake njo alimutuma. Aliona babatu bote biko na lugha moja, biko na usemi moja, akasema hii ni danger. Batu bangu hawezi kupotea. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amena.
43. Maneno gani hamwezi kufahamu usemi wangu?
Maneno gani amwezi kufahamu usemi wangu?
Ni kwa sababu hamwezi kusikia neno langu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Asema Yesu alikuwa na usemi wake ambaye alikuwa anasema, ambaye aba Wafarisayo abakuwa namusikia. Na kama abakuwa namusikia, ni jua abakuwa nasikia neno lake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio probleme leo. Yesu anakuja anasema, nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama. Nilikuwa katika kifungo, hamkuja kunitazama. Nilikuwa na njaa, hamkunipatia chakula. Wewe unabeba, unashurutisha watu, mwende Luzira mukaangalie watu. Batu gani? Aba bakuluna, aba basheki ambao balipiga watu, baliua watu, banachinja watu, banabomola manyumba ya watu, banaenda ku prison Luzira. Kufika kule Luzira, bale batu banageuka banakuwa ba Yesu. Unalazimisha batu bende bamwangalie Yesu, anakuwa likuluna mwenye mu prison. Eske unasikia usemi wa Yesu au hausikii?
Hausikii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Uko muluga mupya au uko muluga ya zamani?
Zamani.
Ndugu zangu wapenzi, kumbe tutafute lugha mpya. Lugha mpya iko wapi? Tutaipata wapi? Juu ni shuti kwa kila mtu ambaye anaamini anapasha kusema lugha mpya. Sawa vile wa mitume waliamini, wakabatizwa, wakapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, bakaanza kusema kwa lugha mpya. Kila mtu mwenye alibafata alisikia lugha yake ya kuzaliwa mwenyewe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Usome andiko ya mwisho,
Ndio.
Kumbukumbu la Torati
Tunasoma Kumbukumbu la Torati
28, 49.
28 49.
Nasema nini?
Inasema hivi, 49. Bwana ataleta taifa juu yako toka mbali,
Asema Mungu ataleta taifa juu yako toka mbali, sio ile taifa ambayo wako unazania, me ataleta tu taifa ingine juu yako toka mbali. Okay?
toka mwisho wa dunia, kama tai anavyoruka.
Asema ile taifa itatoka mwisho wa dunia inakuja sawa vile tai iko na ruka. Sitadi ile taifa itakuwa iko na luka muhewa, itakuwa iko na mabawa, inaruka sawa vile njiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen.
Toka mwisho wa dunia kama tai anavyoruka, taifa usilofahamu lugha yake.
Okay? Asema ile taifa itakuwa na lugha ingine ambayo we hautaifahamu. Kwa wewe kuifahamu inafaa na wewe ujue kuruka. Juu kama wewe unajua kuruka na ile taifa kuna ruka, njoo utaanza kusikia benye kunasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Juu mtakutana muhewa utaelewa yenye kunasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Sasa ndugu yangu, mimi na wewe ambaye tulishaamini na kweli tulishabatizwa, kumbe mimi na wewe tutafute ile taifa ambaye itatoka toka mbali, ambaye itaruka kama vile tai, ambaye itakuwa na lugha nyingine, lugha mpya, hapana ile ya zamani ambaye uko natembelea, ambaye dunia nzima wote walikuwa na lugha moja na walikuwa na usemi moja, ambaye leo akisema ubatizo ni watu wote kwenda kumaji.
Moja.
Ubatizo wa kweli ni maji mingi, ni lugha mpya, ni lugha ya zamani. Kama ni lugha mpya, ya zamani ni ya wapi? Ndiyo utanyambia iliandikiwa. Sawa, ni lugha mpya. Okay, merci. Tunabeba watu tunawapeleka kwa maji. Sasa lugha ya zamani maji ilikuwa inaitiwa nini au ilikuwa nini? Amen.
Amen.
Amen, amen.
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 Amina.
Kumbe ndugu wapenzi, tulipenda kuongea leo kuhusu lugha mpya, parti yetu ya kwanza. Hivi tunasubiri maulizo kwa watu wote wenye kutufuata kwa mbali au kwa karibu. Asante. Karibu kwa maulizo kuhusu lugha mpya. Eske hakuna ulizo?
Kule wenye kutufuata kwa mbali, est-ce que ulipartage link?
Hakuna.
Ulizo? Hakuna ulizo? Amen.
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 Mimi nawaza hakuna ulizo.
Hakuuliza.
Ha?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nilikuwa napenda tu nijue kuhusu mtume alisema inatakiwa tukue pa kusikia ile lugha mpaka uone wewe fanya nini uruke kama ile taifa lenye kuruka. Sasa nilikuwa napenda nijue ile ni taifa gani lenye kuruka.
Soma maandiko. Rudishie ile kitabu.
Tunakulilia hii kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18:40. Kumbukumbu la Torati 18
28 49.
28:49. Ndio. Bwana ataleta taifa juu yako toka mbali,
Bwana ataleta taifa juu yako toka mbali. Okay.
toka mwisho wa dunia,
Aha. Ile taifa itatoka wapi?
Mwisho wa dunia.
Mwisho wa dunia njoo wapi?
Njo yenye swali ile sasa.
Waliuliza mwisho wa dunia.
Si njo ile taifa itakuwa iko mkuruka. Sasa ni taifa gani?
Endelea.
Toka mwisho wa dunia. Tunarudilia kama tai anavyoruka, taifa usilofahamu lugha yake. Mwisho. Bwana ataleta taifa juu yako toka mbali, toka mwisho wa dunia, kama tai anavyoruka, taifa usilofahamu lugha yake. Ndio mwisho.
Usome mbele naye Jeremia
Nasoma Yeremia.
5:15.
Nasoma Yeremia 5:15. 15 inasema hivi. 15 iko hapo. 15. Angalie, nitaleta taifa juu yenu toka mbali sana,
Mungu anasema ataleta taifa juu yako toka mbali sana.
ee nyumba ya Israeli, anasema Bwana.
E nyumba ya Israeli, anasema Bwana.
Ni taifa lenye uhodari,
Asema ile taifa ni taifa iko hodari, iko na nguvu sana, haiogopaki.
ni taifa la zamani sana.
Asema ni taifa la zamani sana, hapana leo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Asema ni taifa la zamani sana. Ukisoma munini anasema nilikuwa zamani kama vile fundi wa kazi. Yesu kuna jishuhudia. Ukisoma Mumezali anasema yeye alikuwa tangia zamani, mimi alikuwa kama fundi wa nani? Wa kazi. Sasa wanasema hii taifa ni taifa ya zamani sana. Aha.
Taifa msiyojua lugha yake
Yenye hutajua lugha yake.
wala kufahamu wanavyosema.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Utamsikia sasa unasema huyu mtu analokwa, iko na bazimu. Sasa vile Yesu alikuwa anamwambia kama uko na bazimu. Anasema kama Abrahamu azaliwa, mimi nilikuwa. Banasema hapana, huyu mtu yuko na bazimu. Banabeba majibu wanaanza kufanya nini? Kumpiga. Eske balishikia lugha yake? Eske Yesu alikuwa taifa ya mpya au alikuwa ya zamani? Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Ah?
Tunarudilia kwa usikilivu mwema pale pale. 15.
16.
16 sasa. Podo lao ni kaburi.
Wazi?
Podo lao ni kaburi wazi.
Okay.
Ni wote mafundi ya vita.
Asema abo bote, ile kabila yote, bote ni mafundi ya nini?
Ya vita.
Banajua kupigana vita. Ukikuya tu muvita batakushinda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Hata mkuwe mile, hata ulizo gani, ukiingia tu batakukonvenka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sasa wewe ndio napita tu muhimu kanisa, wewe ndio natafuta kule kwenye utakuta mafundi ba vita benye kupigana vita benye kushinda, huyo ndio ile kabila. Haleluya.
Amen.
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 Ukishikia watu wanasema sema akukwake ubishi wa neno la Mungu, haiko ile kabila iko pale. Ah, wale mafundi ya vita c'est-à-dire banajua kupigana. Kupigana munini? Muneno la Mungu. Haleluya.
Amen.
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 Njoo ile taifa. Ile taifa iko wapi? Mie na wewe tutafute ndugu zangu. Amen.
Amen.
Eske tunaweza pikia Mungu mikono? Okay? Unapata ulizo?
Ndio. Konge anauliza lugha mpya ni ya wapi?
Lugha mpya ni ya wapi? Ni ile mitume walikuwa nasema. Lugha mpya ni ile ambaye wamitume walikuwa nasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu, na kila mtu anawasikia mulugha yake aliyozaliwa nayo. Wakorinto
Wakorinto
wa kwanza sura 2 mstari 6 anasema nini?
wa kwanza sura ya 2 mstari ya 6 inasema hivi: akili ya Mungu na akili ya dunia.
Ni kusema mambo kuhusu lugha, kuko akili mbili, kuko akili ya Mungu na kuko akili ya dunia.
Lakini tunasema akili katikati yao walio watimilifu, lakini si akili ya dunia hii.
Kumbe lugha mpya sio akili ya dunia hii. Juu dunia iko na lugha yao na Mungu iko na lugha yake. Kama unaitiwa si uko mtu wa Mungu, unapasha kujua lugha ya Mungu. Juu usikilizane na nani? Na ule Mungu.
Ndio.
Na ndio maana unaona watu wengi wanapoomba Mungu asikie maombi yako. Juu ya nini? Benye kunasema Mungu asikie, anajua kama huyu si mtu wangu. Haleluya. Ndio unaona mtu aombe mu Français, aombe mu Lingala, aombe mu Anglais, vitu vikamate.
Amena.
Juu ya nini? Lugha iko naongea, Mungu asikie beko naomba, na njoo unakuta Mungu hata kujibu. Sipokuwa nasema wakati unaingia mkuomba, uombe kwa siri na baba yako anayeona kwa siri atakujibu kwa nini? Kwa siri.
Kwa siri.
C'est-à-dire il faut ujue lugha ya Mungu. Lugha ya Mungu iko siri. Eh? Twende.
Lakini si ya watawala wa dunia hii, wala si ya watawala wa dunia hii wanaogeuka kuwa bure.
Asema haiko juu ya batawala wa dunia hii banageuka kuwa bure. Haiko kusema juu kwa mtu fulani ndio unapasha kujua lugha ya Mungu, hapana.
Lakini tunasema akili ya Mungu katika siri, akili iliyofichwa
Yenye kufichama iko wazi.
Mungu aliamuru mbele ya dunia kwa utukufu wetu.
Okay.
Hata mmoja wa watawala wa dunia hii hakuijua.
10.
10. Lakini Mungu aliyafunua kwetu kwa Roho yake, kwani Roho anatafuta maneno yote.
Ile lugha ya Mungu, Mungu aliifunua kwetu kwa roho yake, kwa sababu Mungu anatafuta.
Roho anatafuta maneno yote, hata mafumbo ya Mungu.
Roho anatafuta maneno yote, hata mafumbo ya nini? Ya Mungu. Kumbe kwa kujua lugha ya Mungu inafaa ujue maneno ya Roho. Juu ye Mungu ni Roho. Kama unataka kupatana naye, inabidi ujue maneno ya Roho. Uanze kuongea kiroho. Ndio lugha ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Njoo aliuliza lugha ya Mungu njoo ya wapi? Lugha mpya njoo ya wapi? Lugha ya mpya ni lugha ya Mungu ambaye Mungu ye ni roho, na benye kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kumbe kama unapenda kujua lugha mpya, inabidi ujue maneno ya roho. Amen.
Amen.
Amina.
Juu ukianza kujua maneno ya roho, bila shaka utapatana na Mungu aliye nani? Aliye roho. Sijui kama mimi namjibia.
Ndio.
Kuna ulizo?
Hapa.
Kuna ulizo. Okay, ni kusema ilikuwa ni parti yetu ya kwanza. Tutaendelesha siku ya kwanza ingine mambo kuhusu lugha. Tutaingia na parti yetu ya pili. Hivi ilikuwa ni kanisa la Yesu Kristo, Mtume Richard akisindikizwa na Evangeliste Libero Baikilwa, na kila siku ya kwanza tunakuwa live na 17h, na kila siku ya pili a partir ya 15h tunakuwa na mafundisho ya njia, yani kufundisha na kuelewesha watu neno la Mungu ndani ya Biblia, kila kitu na maana yake. Na kila siku ya sita a partir ya 15h na 17h, na siku ya Mungu a partir ya 9h tunakuwaka na mkusanyiko wa kawaida. Asante kwa maulizo na majibu, unatutafuta kwa namba yetu ya simu 075 56 89 450, 075 80 075 56 89 450. Asante.
Basi Mungu, tunapiga asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni kweli. Basi kwa utukufu wako Baba, nakusihi na kukulilia, neno lako lisipite bure, lizame kama vile nanga inavyozama ndani ya bahari. Peke yako Mungu, tupate kulitembelea, tuishi neno, tulielewe katika sehemu za roho, tutazidi kulisifu na kuliinua jina lako. Basi Baba, machache kuomba na kuacha neno lako mikononi mwako lipate kufanya kazi kwa mbali au kwa karibu, ikipitia mjina lako la siri nikiomba hivi, amen.